Amerudia nyumbani pale.
Majaliwa moja jamani, kaja DC Collection kuja kutuokoa zaidi.
Kuna kamsemo kanasema sasa sipandi ndege kama Majaliwa.
Hayupo.
Ni Majaliwa ndani ya Golden Fork. Karibu sana Golden Fork, Majaliwa.
Oya, karibu sana.
Ah.
Nei.
Anaitwa Majaliwa Jackson, kijana mdogo tu, kijana mwenye umri wa miaka 20. Historia yake imekuwa kubwa sana Tanzania, lakini pia duniani kwa ujumla. Majaliwa Jackson ameanza kupata umaarufu baada ya ajali ya ndege iliyotokea Bukoba, ajali ya kampuni la Precision Air ambayo iliweza kuanguka ndani ya ziwa Victoria mita chache tu, mita 100 kabla ya kutua uwanja wa ndege. Majaliwa Jackson anasemwa kuwa kijana ambaye aliweza kuzama ndani ya maji na kwenda kuwaokoa watu 24 ambao waliweza kuokoka kwenye ajali hiyo ya ndege ambayo ilitokea Novemba 6 mwaka 2022. Ni ajali kubwa kutokea kati ya ajali kubwa ambazo zimewahi kutokea duniani. Hivyo Majaliwa anaandikwa kama shujaa ambaye aliweza kuwaokoa, kusaidia kuokoa watu 24 ambao leo wako hai kwa sababu ya Majaliwa Jackson. Historia yake ilikuwa kubwa zaidi baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kutoa amri ya Majaliwa Jackson kupelekwa kikosi cha uokoaji ili aweze kuendeleza elimu yake na kufanya kazi kwenye kikosi hiko. Historia ikawa kubwa zaidi na Watanzania wengi wakampenda zaidi. Ni kijana mwenye umri wa miaka 20 tu, kijana mdogo, kijana mvuvi ambaye ameweza kuibadilisha historia yake tangu amezaliwa. Baba yake anasema Majaliwa Jackson amefuata haya matendo kwa mjomba wake. Ni moja kati ya historia kubwa sana ambayo imewagusa watu wengi zaidi. Majaliwa Jackson anaingia bungeni. Majaliwa Jackson anasimama mbele ya wabunge ambao siku zote wanaoongelea Watanzania. Leo ndoto yake inakuwa kubwa zaidi. Anasimama mbele ya wabunge na wabunge wanampigia makofi mengi zaidi. Majaliwa Jackson huenda hakutegemea kabisa siku moja atakuwa pembeni ana mlinzi kama ambavyo unamuona. Majaliwa Jackson leo hii amebadilisha ukurasa wake wa maisha. Kijana ambaye hakupata fursa ya kuendelea na masomo kwa sababu ya kukosa kipato. Wazazi wake wamezungumza mengi zaidi kuhusiana na kijana huyu mdogo ambaye alikuwa ni mvuvi tu na sasa anaenda kuungana na jeshi la uokoaji. Majaliwa Jackson alikatazwa mara kadhaa kwenda kufanya kazi ya uvuvi kwa sababu tunafahamu ni kazi ambayo inahusisha maji na binadamu, na tunafahamu pia maji mara nyingi huwa hayana urafiki na binadamu, kama ambavyo iliweza kutokea kwenye ajali hii ya ndege. Majaliwa Jackson akaibuka shujaa kwa kuwa ni mtu ambaye amezoea kufanya kazi ndani ya maji. Leo hii watu wengi wanamzungumza Majaliwa Jackson kama shujaa, mwokozi wa watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia tukio zima hili, na hata watu wamekuwa wakimtania na kutania pale tu ambapo kunatokea ajali yoyote ile, na watu wanamzungumza Majaliwa Jackson kwa sababu ndio mtu pekee ambaye mpaka leo hii magazeti na vituo mbalimbali vya televisheni, sio Tanzania tu, duniani kwa ujumla, amekuwa akizungumzwa Majaliwa Jackson. Leo hii Majaliwa Jackson ameweza kuwasili bungeni na wabunge wamempokea. Watanzania kila kona wanatamani kumuona Majaliwa Jackson. Kila mmoja anatamani kumshika mkono Majaliwa Jackson. Umaarufu umekuwa mkubwa zaidi, lakini hii yote inatokana na ule ujasiri wake ambao aliweza kufanya, ujasiri wa kuzama ndani ya ziwa Victoria, ujasiri wa kuzama ndani ya maji ambao sio kila mtu anakuwa nao. Ni kijana mdogo tu mwenye miaka 20 ambaye aliamua kuzama ndani ya maji na kuwasiliana na rubani, kuwafungulia mlango abiria na kuanza kuwaokoa. Kiukweli ni historia ya ajabu sana. Majaliwa Jackson anasemwa kuzimia baada ya kufanya uokoaji huo, na ilitokana na kupigwa na kamba ambayo alikuwa ameifunga kwenye mlango wa ndege. Majaliwa Jackson anasema namna ambavyo alitamani kumsaidia rubani ili aweze kumwokoa pia. Ni uokoaji mkubwa sana ambao aliweza kufanya Majaliwa Jackson. Nikwambie tu, ni ndege chache sana ambazo zimewahi kuanguka na kufanya uokozi mkubwa wa watu wengi kiasi.
Iko ndege nyingi zinapoanguka, mara nyingi watu na idadi kubwa ya watu huwa inapoteza maisha, lakini leo hii tunamwandika Majaliwa Jackson, kijana mvuvi mwenye umri wa miaka 20 ambaye amesaidia uokoaji wa watu 20. Nafasi kubwa sana, nafasi chache pia katika ulimwengu huu wa watu wachache ambao huwa wanajitolea uhai wao kwa ajili ya watu wengine. Leo hii tunamuona Majaliwa anaandikwa kwa sababu ya kile ambacho aliweza kukifanya. Majaliwa Jackson amekuwa shujaa wa Tanzania na duniani kwa sababu ni watu wachache sana ambao waliwahi kufanya matukio kama aliyoyafanya Majaliwa Jackson. Unajifunza nini? Utakuwa katika nafasi gani? Leo hii kila mmoja ambaye anaona tukio linatokea anamtaja Majaliwa Jackson.
Anaiweka ndani ya maji. Pale walikuwepo wavuvi, pale wavuvi walikuwa wametoka kuvua sato, walikuwa na kimtumbwi kidogo. Nikawa nimewambia jamani, ajali ile kule, ndo tukasukuma mtumbwi, tulikuwa watu watatu, tukasukuma mtumbwi na kusogea mpaka eneo la tukio. Eneo la tukio mimi nafika pale, wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka, baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, akawa amenizuia akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo, lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo, hapo njiani yanapopitia yako yanaforce kufanyeje kuingia. Kwa ndo akawa amenisii kwamba nisifanyeje, nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Kwa ule mlango wa emergency nilichokifanya mimi nikawa nimeibuka nikaelekea ndani, mle ndani kwenye ndege upande wa pili, nikawa nimechukua kamba. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, nikawa tumefunga kwenye ule mlango, nikafungia. Kuna mitumbwi mingine wavuvi wengine walikuwa wameisha kuja pale tukawa tumefungia kwa pale ili tuvute. Ile sasa mimi namaliza kufunga ili tuvute ule mlango, ndo bahati mbaya ile ikavutika ile kamba.